Na kweli vinaenda kuchunguza hivyo vitu vipo, kwa nini wachukue hatua? Wanakaa kimya. Ndio maana leo kuna mtu kajipenyeza, Gharibu kaona udhaifu, katia hela kwenye timu sita achukue pointi 36 za bure, na hilo liko wazi, haina haja ya, na kila swali analoenda kuulizwa anasema Yanga bingwa, na kweli doubt hakuna, Yanga bingwa. Uwezekani uwe na pointi 36 ambazo zimekaa bure. Usiwe mimi niseme kamati za Wallace Karia zinamfelisha sana Wallace Karia. Mwisho wa siku na yeye mpaka atakuja kuingia doa, kwa sababu leo mfadhili wa klabu moja kubwa ya Tanzania anafadhili vilabu vingine vidogo zaidi ya vilabu sita kwa udhamini wake. Mfadhili huyu anayo uwezo au mamlaka ya kuambia vile vilabu neno lolote kuhusu kupata pointi. Hatutofanyikiwa, tutafeli na tutazidi kufeli. Tuambizane ukweli, haina haja kufichana, na tuwaonee huruma wengine wanaowekeza na kutoa pesa zao katika mpira, wanawarudisha nyuma, na hatutotoboa.
Akisema naye aje kuwekeza Simba, mtakataa labda bilioni 5 hizi Simba hizi hapa nawekeza hapa, pengine nyinyi mtakataa kwa sababu ni GSM.
Simba mwekezaji tunaye Mohamed Dewji, anatutosheleza na kila mahitaji tunayo tunapata.
Mnaongezewa mpunga, muongezee kusajili na vitu kama hivyo.
Hatuhitaji kwa sababu tunajua uwezo wa kuwekeza klabu ya Simba hana. Viongozi wanalalamika kwa maandishi, wamepeleka malalamiko TFF, ndo kama hayo majibu unaosikia wewe wanajibu.
Wewe unazungumza ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa. Hiyo unathibitisha kabisa uongozi wa Simba uliandika barua kuelekea TFF kwa ajili ya ile swala la kupinga kwa maana ya GSM kuwa mdhamini wa vilabu zaidi ya viwili.
Kabla ya kusema sisi tuna taratibu, tunakaa vikao, tumekaa vikao. Kanuni za ligi inayo uwezo wa kuweka kwamba mtu hatakiwi kufadhili timu zaidi ya sita. Hawezi kufanya hilo kwa sababu na wao ndani yake wana maslahi yao, ndio maana hawataki kufanya hiki kitu, na ndio maana nikirudi tena nyuma.
Shaka ulishawahi kula samaki. Hivi ishawahi kutokea kipindi unakula samaki, ule mwiba wa samaki ukakaa kwenye koo, yani utamu wa samaki wote unakata, na mwisho wa siku unaweza ukajihisi kama hujawahi kuwa na furaha katika maisha yako na hujui hatima sasa ule mwiba pale kwenye koo utaishaje. Ndo wazo langu ambao nimeleta kwako. Inawezekana ishawahi kutokea hiyo au haijawahi kukutokea. Kama haijawahi kukutokea, usiombe ikutokee. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana kwenye Like Media. Hapa ni sehemu ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi na mambo kadha wa kadha ambayo ulikuwa uyafahamu. Hapa nimekuja ni kwenye tawi la Mpira Pesa Magomeni, ambapo ndipo wanachama wa Simba wanaamini kwamba mpira ni ngawila, mpira ni kwanja, mpira ni pesa. Nimewatafuta hapa niweze kuzungumza, lakini kikubwa sana ambacho nitakuja kuzungumza nao ni kuhusiana na swala la GSM ambaye anaenda kudhamini au anadhamini vilabu zaidi ya vitano kwenye ligi. Kumekuwa na maneno na minong'ono mingi sana, yamezungumzwa mengi sana, tukasema wazungumze TFF, na TFF wametoa neno lao kwa kupitia mkurugenzi wa habari, masoko na sheria, kwa maana Boniface Wambura Mgoyo, ambaye alipata nafasi ya kuzungumzia katika mtiririko mzima kisheria, kimasoko na mambo kadha wa kadha pamoja na habari na vitu kama hivyo. Akazungumza hayo, akasema sheria hakuna ambayo inamzuia GSM kuzuia kwa maana kuto kudhamini vilabu zaidi hiyo, ikiwezekana hata 10, 20 anaweza kamaliza vyote na vyote vinamruhusu, kwa sababu vilabu vinahitaji pesa na mpira wa miguu lazima uendeshe kwa pesa. Mpira pesa nao wana kauli mbiu nasema mpira ni pesa. Hili swala nakubaliana nalo, inawezekana ikawa pia ni mwiba wa koo, au sio bwana? Mimi naitwa Lugano Israel, nizungumze na kiongozi hapa wa Mpira Pesa. Bwana kiongozi, vipi
Safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
mambo yanaenda
Mambo yanaenda vizuri kama tulivyopanga. Tunasubiri Jumapili tunaanza mechi ya ligi dhidi ya Tabora United.
sawa? Swala ambalo lipo sasa hivi, mashabiki wengi wa Simba mnasikika mkinungunika, mkisema haya mahale kuhusiana na swala la udhamini ndani ya ligi ya Tanzania, hasa likimuhusu GSM ambaye kaenda kusaini kudhamini manake vilabu zaidi ya vitano ndani ya ligi. Minong'ono ya Simba, mnaonekana kama mna imani tena na matukio haya. Kauli ya mkurugenzi wa sheria, habari na masoko kutoka pale TFF Boniface Mgoyo Wambura alizungumza akisema kwamba sheria haimzuii GSM kufanya vile ambavyo amefanya. Mpira Pesa mnasemaje? Wasaidie kwanza jina lako kwanza, jina lako na nafasi yako.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Umefika na umefika wakati sahihi wa kuuliza swali sahihi. Mimi kwa majina naitwa Shabani Ali, ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Kwanza sisi kama wana Mpira Pesa na wanasimba wote tuna masikitiko makubwa. Mpira unaenda sehemu sio sahihi. Mpira ni mchezo ambao kila mtu anahitaji furaha kwenye mpira. Sasa unapoingia kwenye furaha kukaingia na fitina zingine, furaha inakuwa hakuna. Na raha ya ushindani lazima mshindane wote. Lakini ikiwa anashindana mmoja kwa sababu ya pesa aliyokuwa nayo, akawa anawarubuni wengine ili mradi apate pointi kirahisi, hapo furaha tena hakuna. Na mheshimu rais wa TFF Wallace Karia ni kiongozi mkubwa, kiongozi kauvusha mpira wa Tanzania hasa hasa wa vilabu. Leo tumekuwa tuna mafanikio makubwa kupitia uongozi wake. Lakini mimi niseme kamati za Wallace Karia zinamfelisha sana Wallace Karia. Mwisho wa siku na yeye mpaka atakuja kuingia doa, kwa sababu leo mfadhili wa klabu moja kubwa ya Tanzania anafadhili vilabu vingine vidogo zaidi ya vilabu sita kwa udhamini wake. Mfadhili huyu anayo uwezo au mamlaka ya kuambia vile vilabu neno lolote kuhusu kupata pointi. Vilabu sita, kila klabu lazima ucheze nao mechi mbili, mechi ya kwanza na mechi ya pili. Ukipiga mahesabu kwa vilabu sita, pointi sita sita ni pointi 36 ambazo huyu mfadhili vilabu vile ndo anavifadhili. Hapo mpira tena hakuna na ushindani hakuna.
Mbona amzungumzii kuhusiana na SportPesa? SportPesa ishawahi kuidhamini Simba, kadhamini Yanga, lakini Namungo, Singida pamoja na Yanga wenyewe, mbona msemi upande huu, mnasema upande mmoja tu?
SportPesa hana timu Tanzania. Ni mfanyabiashara ambaye ana uwezo wa kufadhili vilabu vyote. Unapomzungumzia Ghalibu GSM, ni mwekezaji wa klabu ya Yanga. Na klabu ya Yanga katika vilabu vikubwa vya Tanzania unavyotaja Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo yeye na ndo baadaye sasa kaja kafadhili vilabu vingine sita kupitia yeye, na ndo anakuwa mdhamini. SportPesa hana timu yoyote. Nitajie timu ya SportPesa. Hawana, wamekuja kuwezeka. Kama watakavyoweka Mbet, atakavyoweka mwingine alivyokuja. Sawa. Sasa leo unaposema mtu mmoja anafadhili vilabu zaidi ya sita, yaani hii ligi imeshaingia kwenye sehemu ya kuharibika. Si wenyewe tunataka vilabu viweze kupata mafanikio, sio kama tukatai, lakini wafadhili wako wengi na kuna mambo mengi, na huyu Ghalibu kaweka ile pesa katika kufadhili hivi vilabu ili mradi apate tu pointi hizo 36, akichanganya na hizi pointi zake zingine, na maana aweze kufanyikiwa katika hili. Sasa leo TFF wanasema hamna sheria inayomkataza Ghalibu kuwekeza vilabu zaidi ya kimoja, sawa. Lakini wao wenyewe TFF na hizo kamati wana akili timamu. Leo huwezi kumweka mfadhili ambaye ana timu yake inafadhili ligi kuu, afadhili vilabu vingine. Unajua kabisa ule ni uharibifu, na tunajuana sisi mpira wa Tanzania kwamba asilimia kubwa vilabu vidogo vinaambiwa kile yani unachokitaka wewe mkubwa, na ndo unaenda kumwambia klabu ndogo afanye. Sasa anapokuwa yeye mfadhili, anaweza kupiga simu, bwana, mimi nataka pointi zako katika ligi hii, nataka pointi 6 zote. Lakini usiponipa pointi 6, mimi ufadhili wangu naenda kuuvunja. Yule klabu ndogo hali yake ngumu, atamkatalia kumpa pointi 6. Ina maana hapo hamna tena ushindani. Hapo kuna umagmashi na kununuana. Lazima tuzungumze ukweli.
Hizo unazoleta wewe kama ni hisia tu, nafikiri inawezekana kweli?
Uwezekano upo na tumeona ligi ya misimu miwili iliyopita, timu tunaijua ni bora. Hatusemi tunataka huyo mtu ambaye mtajiri na ndio hiyo timu yake tunataka ishinde. Kushinda sisi hatukatai. Tuone ushindani. Lakini kuna timu zinacheza na hiyo timu ambazo zimedhaminiwa wote kwa tajiri mmoja, ushindani hakuna. Mpira unachezwa ovyo mpaka kila mtu anataka kuangalia, unaona aibu. Mtu anaenda kuingia uwanjani anakwambia leo naenda kumfunga huyu mtu goli 7, anamfunga kweli goli 7, kipa anaenda analala huku, beki anaenda analala huku, si huyu anampisha huku, anafunga magoli. Hamna ushindani.
Timu gani ambayo unaisema?
Nyingi nyingi tu ambazo katika hizo alizofadhili. Na tumeona leo ngoja, leo watu wa mpira wa Tanzania hawezi kuangalia mechi ya Yanga na Singida Black Star.
Lakini mwenyekiti lakini kwa nini?
Hawezi kuangalia.
Kila kitu cha Singida na ndio kitu cha Yanga. Unaangaliaje huo mpira? Leo mtu wa mpira Tanzania anaopenda mpira Tanzania hawezi kuangalia mechi ya Yanga na hivi Coastal Union, hawezi. Kila kitu walichokuwa nacho Coast kinachompa nguvu ni kwa mfadhili wa Yanga. Kwa hivyo vitu hakuna.
Lakini fahamu kwamba Singida Black Stars ndio ile ambayo EF iliyoifungaga Yanga, au umesahau?
Ilivyokuwa EF alikuwa anamiliki mwingine. Sawa. Ilivyokuja Singida Black Star ambao na nimeita jina Black Star, hawajacheza na Yanga bado. Singida Fountain Gate ambao ndio ilikuwa chini ya udhamini wa ao GSM, ambao sasa hivi nadhani iko Mwanza, kaka yangu Makau kaichukua ile timu ambayo inacheza Gwambina, sasa hivi iko Gwambina, nimesikia Misungwi. Kwa hiyo unapozungumzia hilo, unazungumzia ligi ya Tanzania imeshaharibika. Huo na ndio kweli. Ndio maana baada ya miaka mitatu minne tulihitaji mafanikio ya ligi ya Tanzania yazidi kuwa juu zaidi. Leo tunaambiwa tuko namba 5. Lakini mimi ninavyoona kwa hii hali iliyokuwepo, ligi yetu itazidi kushuka kwa sababu ushindani itakuwa hakuna.
Mpaka sasa ni namba 6.
Namba 6, lakini mimi ninavyoona tutazidi kudrop kwa sababu ushindani itakuwa hakuna. Kama kuna mtu mmoja anayo mamlaka ya kuiambia timu nyingine kwamba mimi nahitaji pointi 6 kwako, usiponipa pointi 6 navunja mkataba kwako wa kukufadhili, na ile timu ina njaa. Kwa hiyo kwenye timu 6 pointi 36, huyu mtu atakosaje kuwa bingwa? Ndio maana wanatamba watabeba ubingwa miaka 10. Sasa
Lakini ukiangalia hata Yanga ubora wa timu yao ni mkubwa, quality ya wachezaji, matokeo ambayo tumeona hata ligi za mabingwa, kwenye ligi wachezaji jinsi ambao wamesajiliwa, wewe unakuwa na hofu juu ya uwezo wa Yanga au ni nini shida?
Timu walizozifadhili zote wampata matokeo makubwa, zote zote. Timu ambazo hazikuwa chini yao walikuwa wanapata matokeo ya shida.
Ngoja mwenyekiti ngoja.
Waamuzi wanafungiwa.
Moja kati ya timu ambazo zimepata Yanga amepata matokeo makubwa ni Simba, kwa sababu Simba Yanga amechukua pointi 7 mbele ya Simba.
Sawa. Sawa.
Sasa hebu niambie pointi 6 lakini magoli 7 mbele ya Simba.
Pointi 6. Sawa.
Sasa ukisema hivyo unakuwa unachanganya watu. Kwa hiyo Simba nao wamefadhiliwa na Yanga.
Yanga ndo wanaharibu mpira wa Tanzania. Simba wameacha wachezaji wa kikosi cha kwanza wasiopungua 7. Viongozi wanaogopa kusema kwa sababu itakuwa ni aibu. Wachezaji wale walikuwa wanatumika na hawa Yanga. Kama hujafadhili klabu, basi kuna wachezaji unawarubuni wacheze chini ya kiwango upate matokeo. Ndio maana Simba katika utawala wetu wa miaka minne, tumeleta heshima Tanzania, tumeleta heshima Kafu. Kwa sababu tunacheza mpira wa uhalisia wa mpira, sio uhalisia wa kununuana. Tulikuwa haturubuni mchezaji, tulikuwa hatuna ufadhili wa vilabu vingine. Tulichokuwa tunakijua ni kuhakikisha tunatengeneza timu yetu inafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF. Lakini kwa mfumo huu wa sasa timu zetu zitakuwa zitofika mbali, kwa sababu mtu atabweteka, ataona anapocheza mashindano ya kimataifa, ataona anacheza kama ligi ya ndani, kuna watu walishawanunua, basi akienda kule mwisho wa siku anapigwa mechi 2-3 anatoka nje. Na bahati yao kwa msimu miwili iliyopita, msimu wa kwanza wameenda kuishia fainali baada ya miaka kadhaa, msimu wa pili wamekuja kuishia robo fainali. Sasa hivi kitakachofanyika, watu wataenda kusoma mfumo wao, kwa sababu wanachofanya wanasema watakufanya back to back miaka 10, lakini hii back to back yao ni ya mazingira ya kutengeneza mazingira ionekane wao ni bora, lakini wao sio bora kihivyo. Hata sisi kwa ushindi wetu waliotufunga, hatukatai kufungwa, tushafungwa sana na Yanga huko nyuma, goli 2 goli 3 hatukatai, lakini goli ambazo zinazocheza mchezaji hahitaji kucheza uwanjani wa Simba, anahitaji afungwe na Yanga kwa sababu ya maslahi yake. Ndio maana tumeondoa wachezaji wa kikosi cha kwanza wasiopungua 7, na kwa kuthibitisha hili wengine wanatumikia kwao sasa hivi.
Kwa ndo kipimo hicho.
Kipimo tosha. Unapotongoza mke wa mtu, mme wake akakukuta naye barabarani, ukasema nilikuwa namsalimia tu jirani yangu, mume akakasirika akamwacha yule mwanamke. Ukimwoa wewe yule mwanamke ulikuwa unamtongoza toka kipindi cha nyuma na alikuwa mwanamke wako. Ndio walichofanya Yanga.
Kwani Simba mmemwacha au mlishindwa kwa maana ya kumshawishi kwa mkwanja?
Hatujashindwa kumshawishi. Huwezi kuishi na mtu zaidi ya miaka 7 Unampa kile anachokihitaji, maisha yake yamebadilika, alafu mbele then uje ushinde wakati umri wake ushaenda mwisho. Kwanza leo yule mchezaji alikuwa ni mtu wa kupewa mkataba mwaka mwaka kwa sababu umri ushaenda. Lakini tulishaona kashatumika sana, akatuchosha, na ndio maana tumemwacha. Niwaambie tu, kwa makelele ya vijiweni Simba kashindwa. Kwa maslahi ya klabu ya Simba Chama kashindwa kutumikia klabu ya Simba kwa uaminifu, ndio maana watu wamemwacha. Kwa hiyo hatumkatazi mtu kusema utashi wake aliokuwa nao, lakini Simba hatuwezi kushindwa mtu yoyote ambaye tunajua huyu atasaidia katika klabu yetu.
Malalamiko ambayo mnazungumza sasa hivi kuhusiana na GSM kafanya hivi kafanya vile, kwa nini mashabiki mnalalamika? Viongozi kwani hawapo?
Viongozi wanalalamika kwa maandishi, wamepeleka malalamiko TFF, ndo kama hayo majibu unaosikia wewe wanajibu.
Wewe unazungumza ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa. Hiyo unathibitisha kabisa uongozi wa Simba uliandika barua kuelekea TFF kwa ajili ya ile swala la kupinga kwa maana ya GSM kuwa mdhamini wa vilabu zaidi ya viwili.
Kabla ya kusema sisi tuna taratibu, tunakaa vikao. Tumekaa vikao, tumewapelekea viongozi wetu taratibu za malalamiko yetu, na wengine wanalalamika nje ya. Lakini yale malalamiko viongozi wetu wameyafanyia kazi, wamelalamika. Lakini unapopeleka anatokea mtu wa bodi ya ligi anakuambia sheria hiyo hakuna. Lakini kama katiba ina uwezo wa kuweka kitu na baadaye ukatoa ukaweka kingine, kanuni za ligi inayo uwezo wa kuweka kwamba mtu hatakiwi kufadhili timu zaidi ya 6. Hawezi kufanya hilo kwa sababu na wao ndani yake wana maslahi yao, ndio maana hawataki kufanya hiki kitu. Na ndio maana nikirudi tena nyuma, Wallace Karia tunamheshimu, Wallace Karia kiongozi bora, Wallace Karia katika nchi hii kafanya mambo makubwa sana. Kamati zake zinamfelisha, na kwa kuthibitisha hili tunaona mautumbo mengi. Kuna wachezaji timu ligi kwenye timu zao walizokuwa na mikataba, ligi inaisha wanasajiliwa tena, lakini watu wamenyamaza kimya. Kwa hiyo kuna vitu vya ovyo ovyo kwenye kamati. Kakaangu Wallace Karia tunamheshimu na tunajua yeye anajua mpira wa Tanzania ulivyo. Kama anahitaji heshima yake izidi kutawala, kama heshima yake anataka izidi kuwa kubwa, awe mjumbe mkubwa katika shirikisho la mpira la CAF, awaambie kamati zake zisimamie misingi ya mpira.
Sasa misingi ya mipira si sheria, hakuna taratibu, hakuna za kumzuia mwekezaji au mdhamini kudhamini zaidi ya timu mbili. Kwa nje na hapo wewe unataka kitu gani?
Ukiwa na mipango nje ya utaratibu wako wa kazi, lazima ufanye kile cha yule mtu anayekutuma. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi, Rais wa awamu ya 4 nadhani, ya 4 ya 5, Magufuli alikataa kutawaliwa na wafanyabiashara. Mfanyabiashara unapompa nafasi ya kukutawala kwenye jukumu lako lolote, yeye lazima atakuwa juu yako, kwa sababu yeye na ndo ana pesa, wewe unafanya vitendo. Kwa hiyo pesa kwenye vitendo, pesa inakuwa na nguvu. Kamati za TFF zimekubali kutawaliwa na mfanyabiashara Ghalib GSM. Yaani huo ndio ukweli. Ndio maana wanachohitaji wanafanya. Nimekupa mfano mmoja tu. Mechi inachezwa, mchezaji anapewa kadi nyekundu isiyokuwa na sababu, anaenda nje. Wanalalamika watu, kamati ya hizo hizo kamati za TFF zinakaa, inaonekana yule mchezaji kosa hana. Mechi ishachezwa, timu pale ishapata na matokeo, yule alihitajika kupata pointi 3 kapata. Pale tunajenga tunabomoa. Na katika hiyo timu ambayo inafadhili timu 6, ligi iliyopita wachezaji wamepewa kadi nyekundu kimakosa si chini ya mechi 4, ambazo ukipiga hesabu mechi 4 hizi kwa pointi 3 3, pointi ngapi unapata?
Hebu wataje.
Wa kwanza Costi, tumeona beki anapewa kadi nyekundu ambayo haina makosa yoyote, kaenda nje, kakaa nje, wanaenda kupata goli moja hilo hilo.
Lawi, Lameck Lawi.
Mwisho wa siku ile kadi, mechi imeisha. Siku ya pili kamati inakaa, inaonekana ile kadi haina makosa, anaenda kurudishwa tena. Sasa unapeleka mpira mbele, unarudisha nyuma.
Haya mwingine.
Leo mama wapo wengi wengi wengi, haina haja kutaja.
Twende mwingine, malize kwanza wengine.
Kama unafuatilia mpira, kama unafuatilia mpira, nimekupa mfano, siwezi kumaliza wote, lakini kama unafuatilia mpira utakuja kuligundua hilo.
Wakumbuke basi.
Leo Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu anachukua kodi za watu wa Tanzania, wengine wana maisha magumu, anaweka kwenye mpira. Leo katuambia raundi ya kwanza tu kila goli mama anatoa milioni 5. Klabu bingwa aliyopita na shirikisho kila goli mama alifika mpaka milioni 10.
Anapenda mpira ukue, kwa sababu mpira ndio kitu kinachojenga amani kwenye nchi. Sasa inakuwaje mfanyabiashara mmoja anaharibu taratibu za mpira wetu wa Tanzania? Wakae chini wadau, wakae chini rais wa TFF na wajue kabisa kwamba mpira ndio chanzo cha amani ya nchi. Tunahitaji starehe katika mpira. Hata ukibeba miaka 10, sisi wala hatuogopi hilo, lakini unabebaje ubingwa? Tunachohitaji ubebe ubingwa kama kanuni na sheria zilivyopangwa. Lakini leo
Na sheria hizo za Wambura ndo anasema sheria inaruhusu.
sheria zinaruhusu, lakini wao wenyewe TFF kuna vipengele vingine wanasema sio sahihi kwa sababu wanaona vitaharibu mpira. Je, walikaa kikao na nani? Wakapitisha hivyo? Lazima wapinge vitu ambavyo sio sahihi mpira wetu uende. Lakini sasa leo
Maana unachokifanya ni kuwavutia wawekezaji, lakini pia kuna TAKUKURU pale. Wasiwasi ni nini? TAKUKURU wapo TFF pale.
mimi nasema TAKUKURU ya TFF, naheshimu kazi ya TAKUKURU, naheshimu serikali kazi zao zote wanazozifanya, na nashukuru Mwenyezi Mungu, rais wa sasa ni mama yetu, lakini anajua maana ya michezo. Kuna vitu vingi vya ovyo vinavyofanyika ambavyo hatuoni TAKUKURU wakireact kuchukua sheria yoyote. Kuna wachezaji wanalalamika wanapewa hela na vilabu vingine. Tulimsikia mchezaji wa Yanga Kabwili alisema kapewa hela, kataka kununuliwa gari ili aachie mechi. Alichukuliwa hatua gani?
Na waliotaka kufanya hivyo ni watu gani?
Yeye mwenyewe kataja Simba, sikatai, lakini kama Simba kafanya, walichukua hatua gani ili ukweli ujulikane? Inawezekana mchezaji yuko timu pinzani anataka kuchafua klabu. Kama ulizungumza uongo, chukuliwa hatua. Kama ulilolisema lina ukweli ndani yake, klabu ichukuliwe hatua. Ndio utaratibu wetu ulivyo, au sio bwana? Lakini sasa leo TAKUKURU mimi sioni kazi yao kwenye shirikisho. Kama wapo basi mimi nasema waende kubadilishwa, kwa sababu kuna makorofiongo mengi TFF yanakuwa yanafanyika chini ya hizi kamati za ovyo. Mimi nasema hizi kamati za ovyo kwa sababu mchezaji anavyotamka kwamba yeye kapewa pesa, hilo ni kosa. Timu inavyolalamika tumepuliziwa madawa vyumbani, hilo ni kosa. Na kweli vinaenda kuchunguza hivyo vitu vipo, kwa nini wachukue hatua? Wanakaa kimya. Ndio maana leo kuna mtu kajipenyeza, Gharibu kaona udhaifu, katia hela kwenye timu sita, achukue pointi 36 za bure, na hilo liko wazi, haina haja na kila swali analoenda kuulizwa anasema Yanga bingwa, na kweli doubt hakuna, Yanga bingwa. Uwezekani uwe na pointi 36 ambazo zimekaa bure usiwe bingwa, hamna iko kitu. Kwa hiyo niwaambie wana michezo wote, wadau wote, wa timu zote, tushikane kwenye hili, tusikubaliane na hili. Kanuni zinatengenezwa, kanuni zinatolewa, waweke kanuni. Hamna mfadhili mmoja wa klabu moja ambayo yeye ndo anafadhili timu zaidi ya 6. Hivi vitu hakuna.
Tawi la Simba Magomeni linaamini kabisa mpira ni pesa. Uwekezaji wa GSM ni kusaidia via vilabu angalau viendelee vizuri. Kwa nini unataka aondoke?
Anasaidia ili apate pointi, asaidie kwa maslahi ya vilabu.
Sasa TAKUKURU ndo wao, labda shauri sasa kwamba TFF wafanye kitu gani angalau haya mambo yasiwepo, kwa sababu TAKUKURU wapo wameingia makubaliano na TFF, na upande wa Wambura ambaye ni mkurugenzi wa sheria na habari na masoko pale kazungumza kwamba bwana TAKUKURU wapo na watafuatilia hiyo mambo. Si wewe una wasiwasi gani au upande wa Simba mna wasiwasi gani?
Sisi kilio chetu, kila mtu afanye kazi yake kwa wakati wake. Tunaheshimu viongozi wote wa kila sekta kwenye nchi. Ndio maana umetuona Mpira Pesa tumejenga tawi na tumeandika jina la Mpira Pesa. Tunajua mpira ni pesa. Unapozungumzia kwamba hiyo hakuna sheria, wakati kuna mtu anawekeza pesa nyingi kutengeneza timu ili ifanye vizuri, then kuchukua ubingwa au kukamata nafasi ya pili au nafasi ya tatu au nafasi ya nne au kubaki ligi kuu. Kuna watu wanatumia pesa bro. Kuna watu wana riski maisha yao bro katika mpira. Leo wewe tu umekaa kwa sababu kuna mtu fulani kakuwezesha kitu, unaenda kuua zile ndoto za watu wengine. Hiki ni kitu kibaya. TAKUKURU wachukue nafasi yao, TFF na kamati wachukue taratibu zao. Ndio maana wanasemaga kabla ya ligi kuna vitu vya maboresho. Wanaboresha nini?
Katika maboresho ndio hii, mtu haiwezekani afadhili timu sita eti wewe useme sheria hii hakuna. Kama unaona kuna kosa na watu wengi wanalalamika na watu hao ndo wadau wa mpira wa Tanzania, kwa nini usisikilize? Unakaa kwenye chombo cha habari unasema kanuni hiyo hakuna, hilo swala hakuna, sheria ya kuruhusu hata timu 20 ipo. Kweli maboresho gani umefanya? Maboresho ya nini umefanya?
Lakini hata nyie pia yupo Mohamed Mo Dewji, anawezekana naye akachukua baadhi ya timu 5 na akadhamini na mambo akaenda vizuri, si inaruhusiwa? Kwa nini msimshauri naye akawekeza Mohamed?
Sio taratibu za mpira. Ndio maana Mohamed Dewji kawekeza kwenye sehemu tofauti.
Au anaogopa?
Kawekeza kwenye sehemu tofauti. Kawekeza kwenye timu yake anaipenda, kamweka dada yake, kachukua pesa ambayo ni ya kampuni hiyo hiyo, anafadhili Simba Queen. Simba Queen inafanya vizuri. Nadhani imeondoka leo inaelekea kwenye mashindano ya CECAFA. Tumekuwa mabingwa, ndio maana tunaenda kushiriki CECAFA. Yote ni kwa sababu ya Fatime Dewji. Leo Mohamed Dewji yeye na ndo kawekeza asilimia kubwa mpaka ligi yetu ya Tanzania imekuwa bora na klabu ya Simba kwa sababu ya uwekezaji wake. Lakini huyo huyo Mo kuna sehemu zingine kawekeza kwenye michezo mingine. Haiwezekani gharibu, kuna michezo aina nyingi. Kwa nini asiende kuwekeza kwenye golf? Kwa nini asiwekeze basketball? Kwa nini asiende kuwekeza kwenye mashindano mengine? Awekeze kwenye ligi ambayo na yeye ana timu yake. Kwa nini asiwekeze kwenye ligi daraja la kwanza ambalo kuna timu za vijana wetu wanachipukia? Kwa nini asiwekeze ligi daraja la pili? Kwa nini asiwekeze ligi daraja la nne? Anaenda kuweka kwenye ligi kuu, anazinunua timu ambazo zinacheza ligi kuu ili na yeye apate pointi. Hiyo kwa ligi ya Tanzania hatutofanyikiwa, tutafeli na tutazidi kufeli. Tuambizane ukweli, haina haja kufichana, na tuwaonee huruma wengine wanaowekeza na kutoa pesa zao katika mpira, wanawarudisha nyuma na hatutotoboa.
Akisema naye aje kuwekeza Simba, mtakataa labda bilioni 5 hizi Simba hizi hapa nawekeza hapa. Pengine nyinyi mtakataa kwa sababu ni GSM.
Simba mwekezaji tunaye Mohamed Dewji, anatutosheleza na kila mahitaji tunayo tunapata.
Mnaongezewa mpunga, muongezee kusajili na vitu kama hivyo.
Hatuhitaji kwa sababu tunajua uwezo wa kuwekeza klabu ya Simba ana. Simba klabu kubwa, sio klabu ya kitoto. Atawekeza vilabu vingine.
Kwani Simba inahitaji uwekezaji wa shilingi ngapi?
Uwekezaji wetu ni mkubwa kwa sababu hata ukizungumzia sasa hivi huyo Mohamed Dewji bilioni 20 kaweka, hamna klabu yoyote katika ukanda wa CECAFA waloweka kwenye klabu zao hata kama bilioni 10. Sasa usizungumzie mtu ambaye hajaweka ukamzungumzia na mtu ambaye kaweka. Mohamed Dewji kasema, katamka kwa kauli ya Watanzania wote tumesikia, nawekeza klabu ya Simba bilioni 20. Nitajie mtu mwingine ukichanganya na huyo Gharibu kashataja hata bilioni 10 kawekeza.
Mfano akisema analeta bilioni 20 au 25, mtampokea?
Mfano wako, lakini hajafanya.
Mfano
Hawezi, kwa sababu klabu yake anashindwa kuiendesha.
lakini akiweka mtampokea.
Ataendesha Simba? Hawezi. Hana uwezo huo. Mi bro nikwambie kitu. Kuna maneno na vitendo. Mohamed Dewji kafanya vitendo. Kawekeza bilioni 20 klabu ya Simba. Mfumo haujakamilika, anafanya mambo makubwa. Anatusajilia wachezaji bora na anafanya kila kitu tunachokihitaji. Kwa hiyo usinitajie mtu ambaye hajafanya, utasema kama vile atafanya. Anachoweza kununua timu ndogo za mchangani ili zimpe pointi apate sifa. Ndio maana kila anapohojiwa anasema Yanga bingwa, kwa sababu anajua wale wanaonunua wote dhaifu. Unainunua timu kutoka Bukoba huko, unanunua timu kutoka Kagera, unanunua timu kutoka Tanga, timu dhaifu dhaifu. Kwa nini asiende kuongeza hela yake Azam akashindana na Yusuf Bakhresa? Kwa nini asiende kwenye timu kubwa nyingine akaenda kuwekeza?
Si ndio Simba?
Anawekeza. Hawezi, hana uwezo huo, na ndio maana haji. Angekuwa anaweza ungemsikia. Kuna siku ushamsikia Gharibu anazungumzia atakuweka Simba hela. Ushamsikia Gharibu anaenda kuweka Azam hela. Anajua uwezo wake ni mdogo. Kwa hiyo lazima awanunue watu dhaifu aweze kuwamiliki na kuwa control. Ndio kama hivyo, ana timu 6, ana pointi 36 ambazo zimekaa tu bure kwake, hazina kazi.
Kwa hiyo tuseme hiyo kama ni mwiba wa koo.
Mwiba wako na umetukaba vilabu vyote ukiondoa klabu chake cha nyuma mwiko. Na wale wengine wamekubali kwa sababu ya hali zao ni ngumu, lazima wakubali kwa sababu wao wanahitaji pesa. Lakini na wao vile vile nadhani kimioyo hawako tayari kwenye hilo, lakini hawawezi kusema kwa sababu wao ndo wanawafadhili ili kuwezana kupushi timu zao ili ziweze kusonga. Lakini kwa hali hii iliyokuwepo, kwa kusema kweli, bodi ya ligi si na ndo nafakari hilo, watengeneze kanuni. Hamna sheria ya mtu mmoja kufadhili timu 6.
E bwana, huyo ni mwenyekiti wa Mpira Pesa. Ukisikia Mpira Pesa hapa ndo nilipofika, lakini wao wanabisha kabisa, hata kama ni Mpira Pesa hauwezi kwenda kwa staili kama hiyo. E bwana, kama nilivyosema, ukizungumzia mwiba wa koo, huu ndo mwiba wa koo kwenye ligi. Tayari Simba kama anaingia ubaridi hivi kwamba inawezekana ubingwa kawa ni shida, kwa sababu timu 6 zimechukuliwa na mdhamini ambaye ndani yake anasema Yanga bingwa. Mimi naitwa Lugano Izela. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Tumeendelea kukupa story na michapo mingi ambayo ulikuwa uifahamu.